Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Chumba cha Saba. Nadhani wengi tulokuwepo kwenye sehemu ya kwanza tunajua pale ambapo tuliishia. Nini kiliendelea? Niko hapa kwa minajili ya kukujuza, kukuelimisha na kukuburudisha. Karibu tuendelee sambamba. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kwa maoni na ushauri. Mina alikonda kwa mawazo na kila alipojaribu kukinga kifua kulinda ndoa yake alijikuta akiambulia kipigo kikali kutoka kwa mumewe. Hivyo kusikia wimbo wa msanii yule ilikuwa ni pigo jingine katika moyo wa mwanamke yule. Alizima haraka haraka huku akisonya kwa nguvu na kujinunisha peke yake, huku faraja ya maombezi ya mchungaji ikiwa mbali na yeye. Ni kama shetani aliamua kutumia fursa kumnyima amani. Sajini Mina hakutaka kabisa kutazama mabango aliyoyapita njiani yakiwa yamepambwa na tabasamu nzuri la mwanamke ambaye alimnyima usingizi kila siku. Msanii yule aliitwa Rembo, na hakika alikuwa rembo kweli. Akisimuliwa uzuri wake basi haitatosha kurasa moja pekee. Ukitaka kusimulia uzuri wake jiandae na kurasa 7.5 ili angalau ukamilishe wasifu juu yake. Lakini nyuma uzuri wake kuna siri kubwa na ni wachache walioijua. Rembo uzuri wake ukabaki mwiba wa ndoa za vigogo wengi nchini, huku mara kadhaa vigogo hao wakiwindana kutoana roho ili wajihakikishie umiliki. Kuingia kwenye himaya la Ukomba ulimtuliza Rembo, aliachana na vigogo wengi kweli, huku waliojifanya ni wabishi wakipotea ama kufukuzwa makazini mwao. Rau alibaki peke yake na wachache waliokuwa wakiiba penzi la Rembo na kuingia kwake ndio kukamfanya Rembo aache usanii wa kutumbuiza maharusini na kuwa msanii wa kimataifa, ila watu walihoji uwezo wake wa kuimba na mafanikio yake, huku wale wanaojifanya ni timu yake kiwananga wale wanaohoji uwezo kwa kumpamba kuwa nyota yake ni ya dhahabu inapendwa kila kona. Rembo akawa na kiburi kwa mke halali wa Rau, huku akipiga simu muda wowote na kumtusi Sajini Mina. Chuki kubwa ikawa baina yao, huku Sajini Mina akiomba usiku na mchana Rembo aingie 18 zake, na Rembo naye hakujali kabisa uwepo wa maombi hayo, ila ni kwa kuwa hakujua nguvu ya mwenye uhalali ni kubwa kuliko ya mwimbaji. Siku za kutamba kwake zilikuwa zinahesabika, ila si Mina wala Rembo ambaye alijua siku hizo zitatimia kwa namna ile ambayo hakuna aliyetegemea wala kutarajia itakuwa katika hali hiyo. Lakini yalikuwa ni majibu kwa Mina kwa nini aliruka kitengo hicho alichokuwa akihudumu mumewe. Hakika dunia ina visa na mikasa, na visa hivi ni vya kutisha na kusikitisha wallahi. Mina alikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kufika nyumbani kwa marehemu Sebo, ambaye alikuwa ni meneja wa benki ya NBC tawi la Dodoma. Alijitanda kanga mwili mzima na kuingia ndani kuwapa pole wafiwa, hasa mke wa meneja ambaye alikuwa ni sawa na ndugu kulingana na ukaribu wa familia zao. Bwana Sebo na Lau walikuwa ni marafiki wakubwa sana, na urafiki wao ukawakuta hata wake zao ambao ni Sajini Mina na Koko. Vilio vilitawala kwa watu wa karibu na marehemu. Sajini Mina alimfikia mke wa marehemu na kwa uchungu mkubwa Koko alimkumbatia rafiki yake huyo na kuanza kulia. Sajini Mina alibaki na kazi ya kumbembeleza. Walikaa pamoja huku nyuso zao zikiwa zimejawa na huzuni. Koko akamgusa Mina mguuni na Mina akamgeukia, na taratibu bila kumtazama Mina, Koko akasema,
Nilibishana sana na Sebo kuhusu kuendesha gari peke yake na kumpumzisha dereva.
Mina akavuta pumzi na kuzishusha kwa mkupuo. Sikia Koko, ajali huwa haizuiliki, hasa Mungu kama ameamua ufe katika kifo cha aina hiyo. Hivyo hata kama angelikuwa na dereva bado angeweza kutokea aliyotokea. Mina alimwambia Koko kwa sauti ya chini.
Hapana, nina mashaka. Nina sababu za kutilia shaka kifo chake Mina.
Koko alisema huku akijifuta kamasi kwa upande wa kanga yake. Mina alikaa vizuri kwa habari ile. Kwani unasema hivyo Koko? Mina aliuliza kwa kihoro.
Hizi wiki mume wangu alikuwa anatembelewa sana na vijana wawili ambao roho yangu binafsi haikuwa ikiridhika na ujaji wao hapa nyumbani Mina.
Koko alimwambia Mina, kisha Mina akaguna. Kwani hapa nyumbani huwaga mtembelewi na watu mara kwa mara? Mina alihoji.
Watu huwa wanakuja tu kila siku, ila sikuwahi kuwa na shaka nao. Ila hawa vijana wawili mara zote walizokuwa wakija wamekuwa ni watu ambao huwa wanavizia muda ule ambao mume wangu anatoka kazini, na wakija hawaongelei hapa ndani, huwa wanaenda nje, na baadaye huwa mume wangu anarudi peke yake.
Koku alimwambia Mina huku akivuta kamasi na kubinya macho yake yaliyokuwa yamevimba kwa kulia sana. Mina akaguna kidogo na kuyatafakari hayo machache aliyoambiwa na huyo rafiki yake. Mina kuna kitu alihitaji kuuliza na akamgeukia Koku kisha akamuuliza, ulimuuliza mumeo kuhusu hao vijana?
Simbo alinijibu tu kwa kifupi kuwa kuna dili dogo tu huwa anakuja kulijadili na wale vijana.
Koku alijibu. Hakuwahi kuambia ni dili gani? Mina akauliza tena.
Hakuwahi kuniambia, ila jana siku nzima hakuwa sawa. Nilipomuuliza akaniambia kuwa amegundua lile dili sio zuri na litamuingiza matatizoni, na alipomdodosa aniambie akaniahidi leo atanishirikisha, ila ndio hivyo kurejea tena.
Koku alijibu huku akianza kuangua kilio upya tena kwa uchungu mkubwa. Mina akaendelea kumbembeleza huku akitafakari maneno yale, na kwa mbali hisia za jambo fulani zikaanza kumjia. Tunaambiwa Mina akaendelea kumbembeleza huku akitafakari haya na yale, na hakuwa mgeni katika mipango ya kuua watu kwa namna ile, huku akanyamaza licha ya kuendelea kutweta. Naomba hii jambo usimwambie mtu mwingine, hata kama ni ofisa wa polisi. Endelea kuliweka huku tukilifanyia ufumbuzi, na endapo kuna mkono wa mtu basi serikali itachukua hatua, ila kwa sasa liweke kimya tu kwa usalama wako na wanao. Mina alimwambia Koku na Koku akatikisa kichwa kukubaliana na jambo lile. Nitarejea baadaye kidogo, kuna kitu nafuata nyumbani mara moja, Mina alimwambia Koku. Koku akatikisa kichwa huku akijinasua mikononi mwa Mina. Mina alinyanyuka na kuondoka huku macho ya watu kadhaa yakimsindikiza. Mina akiwa njiani, maswali kadhaa yalipita kichwani mwake, na yote ni kuhusu maelezo machache aliyopewa na Koku. Hao vijana ni kina nani? Na hilo dili ni dili gani walikuwa nalo baina yao na Simbo? Mina alijiuliza bila kupata jibu. Akapishana gari moja iliyokuwa inapita upande wake, kisha akazama tena kwenye tafakuri mpya. Sasa kama ni dili, kwa nini mwishoni Simbo ajitoe? Kwa nini ajitoe kwenye hilo dili? Na kwa nini hakutaka kumshirikisha mkewe? Alijiwazia tena, kisha akanyanyua mabega juu na kutikisa kichwa chake. Hapana bwana, ile ni ajali tu kama ajali zingine. Alijikatalia peke yake, akakunja kona na kuelekea kituo kikuu cha polisi Dodoma. Alitumia dakika chache tu na akawa amefika na kupaki gari kwenye maegesho maalum, kisha akashuka na kuingia kituoni. Huku hakukaa sana, akatoka na kuingia ndani ya gari na kuliondoa. Kisha akaingia barabara kubwa na hakwenda mbali, akakunja kulia kama anaingia ofisi za NSSF, kisha akapaki karibu na ofisi za veteran. Akafikiria kidogo, kisha akachukua simu yake na kupiga simu, ikaita na kupokelewa. Kisha akazungumza kidogo na kukata simu na kutulia ndani ya gari kimya, huku akitafakari hili na lile. Akiwa katika mawazo yale anayoyajua yeye, mara dirisha upande wa dereva likagongwa mara mbili. Mina akashtuka na kushusha vioo. Akakutana na sura ya kijana mdogo alikuwa ameshika kalamu na karatasi. Alikuwa amevaa mavazi ya kiraia tu. Kijana yule alimsabahi kwa heshima ya kama mtu na dada yake, kwa kuwa wote hawakuwa wamevaa sare za kazi. Constable, umefanikiwa kujumuishwa kwenye timu ya wachoraji ajali? Mina alimuuliza kijana yule ambaye kicheo alikuwa ni constable. Kijana akatikisa kichwa. Ripoti ikoje tafadhali? Mina akahoji. Constable akatabasamu, lakini si unajua kabisa sistahili kuripoti kwako afande. Constable naye akahoji. Tafadhali, ukiona nimekuuliza ujue kuna kitu hakipo sawa. Na kama kipo sawa, basi ujue kuna zaidi ya sawa. Na kikubwa nipe ushirikiano tu constable. Mina alisisitiza. Constable akashusha pumzi kwa nguvu huku akimtazama Mina. Lakini afande, unajua ni hatari na ni kinyume cha taratibu za kiutendaji. Constable alizidi kuhoji kwa mashaka. Najua, Mina alisema huku akimpa noti 5 nyekundu. Kijana yule akaziangalia alafu akahoji. Kwa hiyo hapa umenipa nini labda? Bakshishi ama rushwa? Mina akacheka kidogo huku akitia aibu za kike. Si bakshishi wala si rushwa. Ninathamini muda wako constable, Mina alisema huku akimkabidhi noti zile. Kijana akazipokea na kuzitia mfukoni.
Kwa hiyo kikubwa ulihitaji kujua nini labda katika ajali hiyo? Constable akahoji. Taarifa muhimu kuhusu ajali. Mina akajibu. Okay, kifupi ni kuwa inaonekana ni mwendo kasi aliokuwa nao dereva wa ile gari ambaye ni Sembo mwenyewe. Lakini ukisikia maneno ya shuhuda ni kwamba sio rahisi mtu kutoka kwenye alama za kuvukia kuwa na kasi ile. Mina akadakia. Kwa hiyo nataka kusema ilikuwa imesimama pisha wapita kwa miguu? Hapana, gari ilikuwa imesimama kupisha gusi lipite. Na baada ya kupita gusi ndipo gari likaondoka taratibu, ila lilianza kuchanganya wakati lipo zebra, na kutoka zebra hadi mzunguko wa Jamatini ni kama mita 100 au 150. Na hivyo ni kitendo ambacho kimetokea kwa maajabu ajabu tu, na zaidi ni kuwa gari hilo halikufeli breki wala nini. Yaani ilionyesha halina hitilafu yoyote ile. Constable alisema maneno hayo. Mina akashusha pumzi nyingi kwa mkupuo. Kwa hiyo wewe unahisi nini labda kwa uzoefu wako? Mina akamtupia swali hilo Constable, akafikiria kidogo kisha akainua uso na kumtizama Mina. Yawezekana nikawa nimeona vitu viwili katika ajali ile, ila askari wa usalama barabarani wanaweza kuwa hawakuliona lile jambo, na kwa kuwa kazi yangu ilikuwa ni kuchora, basi mawazo yangu huishia hewani tu. Mina akakaa sawa kwenye kiti na kumtazama Constable. Wataka kuniambia nini? Mina akahoji. Constable akatizama kushoto na kulia na taratibu akasema, ukitizama vizuri namna lile gari lilivyoparamia gari la abiria, utaona kabisa dereva hakujishughulisha kabisa na usukani. Na kama angekuwa anahangaika kuliweka sawa, basi ungeona mimbo mkubwa kuanzia kule zebra. Pia kulikuwa kuna asilimia chache sana za kuligonga lile gari, kwa kuwa dereva wa gari la abiria alikuwa na uwezo wa kusimama kwenye mzunguko. Constable alisema, na Mina akajitikisa kidogo kupisha hilo jambo likae vyema kichwani mwake. Constable akaendelea, hii ina maana kuwa dereva alisinzia ama alitazama pembeni kwa muda mrefu ama alipoteza fahamu wakati anaendesha gari. Mina akameza mate kwa yale machache aliyoyasikia. Kwa hiyo Constable, unahisi nini labda? Mina akahoji. Sina cha kuhisi, ila hayo ni mawazo yangu tu kulingana na mchoro niliochora. Constable akajibu hivyo. Mina akamtazama kwa sekunde kadhaa bila kusema kitu, kisha akageukia mbele na kurudi tena kumtazama Constable. Umesema unahisi mambo mawili na lingine ni lipi vile? Mina alihoji huku akiwa makini sana na majibu yatakayofuatia. Ni ule mwili bwana, Constable alisema huku akitabasamu. Mwili ulikuwaje kwani? Mina akahoji tena. Unajua kazi zetu hizi hutukutanisha na visa na mikasa mingi, hivyo kitu ikiwa tofauti basi lazima utagundua. Ule mwili ulikuwa umebadilika kwa haraka mno, yaani kama yule meneja alikuwa amejipaka poda nyeusi, aliiva kwa dakika chache sana na ngozi ilibadilika. Ila anashangaa maafande wote hakuna aliyeshtukia lile jambo. Constable alisema hivyo. Mina akashusha pumzi nyingi kwa pamoja huku akiwa na haraka sana. Yawezekana mashaka ya Koku ni sahihi. Kisha akamgeukia Constable. Constable, nashukuru sana, ila naomba makutano yetu iwe ni siri na mtu asijue. Lakini pia mashaka yako yaache kama yalivyo, usimshirikishe mtu tafadhali. Mina alimwambia Constable huku akiwasha gari, na Constable akajiweka pembeni huku akiacha Mina akiingiza gia na kutoka pale. Naam, mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu za Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Usitoke hapo, bado tunaendelea na simulizi hii. Ili wa kwanza kupata kila notification ambayo tutaiweka hapa, basi ukimaliza kusubscribe hapo utabonyeza alama ya kengele iliyokuwepo hapo juu, alafu mambo mengine.